Kwa sababu naona huruma katika moyoni mwangu.
By my people are being tormented by the Philistines.
Watu wangu wanateswa, watu wangu wanateswa na Wafilisti.
So when Samuel went,
Wakati Samuel alienda,
Jesse was expecting that he will get this elder son, one of the elder son, the king.
Yese alifikiria kwamba atapata mmoja kati ya vijana wake wakubwa, lakini Mungu akamshangaza.
But God made a surprise. When Samuel reached, because David was undermined even in the family, as you and me who were undermined in the community,
Wakati Samuel alifika, lakini kwa sababu Daudi alikuwa amedharauliwa hata katika familia, jinsi wewe na mimi tumedharauliwa katika familia, Daudi akawachwa.
David was left. You go and look out of the cow, the cattle outside.
Wenda chunga mifugo kule,
Let your friends go and purchase. One of them will become a king.
wacha ndugu zako waende kule, mmoja atakuwa mfalme.
So when God made a surprise, all these people, God did not even admire and God did not appoint them.
Wakati Mungu alimshangaza, hawa wote Mungu hakuwachagua ama hakuwapenda.
He asked Jesse, are all your sons here?
Akamuuliza Yese, hawa ndio watoto wako wote?
He said, I have only the younger one
Akasema niko tu na yule mdogo peke yake ambaye alienda kuchunga wa mifugo.
who went to look after cattle. You bring that one. Maybe God has selected that one.
Samuel akamwambia leta yule leta yule.
So when David came, the Holy Spirit of God anointed him that this one is now the leader.
Wakati Daudi alikuja, Roho wa Mungu akashuka juu yake akasema, huyu ndiye kiongozi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
It's God's anointment
Kama mafuta ya Mungu
to make you fight the battle and win.
itakufanya upigane vita na ushinde.
So when David fought the Goliath, after winning the battle, after killing Goliath, he was expecting that now the battle is finished.
Wakati Daudi alipigana na Goliathi, baada ya kushinda vita, baada ya kumuua Goliathi, alikuwa anafikiria kwamba vita imeisha,
But the Satan was again trying to make another battle again.
lakini shetani alikuwa anatengeneza vita vingine mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
So when we read in First Samuel chapter 22,
Wakati tunasoma Samueli wa kwanza 22,
after David winning all these battles, because even the brothers were just there watching.
baada ya Daudi kushinda vita vyake, kwa sababu ndugu zake nao walikuwa tu pale wanamtazama.
You can be having your brother and your sisters, even your family members, who cannot even intervene in everything.
Unaweza kuwa na ndugu zako na dada yako, hata watu wako wa jamii, na kuangalia kila jambo.
God remains the mighty. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
So when David won all the battles,
Wakati Daudi alishinda vita vyote,
very many people ran to David. Very many people ran to David.
watu wengi.